Benki Kuu ya Tanzania ina jukumu la kusimamia na kuhakikisha kwamba mifumo ya malipo inayotumika nchini kwanza inakuwa ni salama, ambayo inaweza kuaminika na inaweza kusaidia wadau mbalimbali kuweza kulipana na kubadilishana fedha. Kwa hiyo katika maonyesho haya tumekuja kuwapa uelewa wa wadau wote na kueleza namna gani Benki Kuu inaweka jitihada katika kuhakikisha kwamba mifumo hii inakuwa salama na kuhakikisha kwamba watumiaji wake wanakuwa salama na vile vile wanaweza kuwa ni watumiaji wazuri wa mifumo hii. Benki Kuu imeweka miundombinu kadhaa au mifumo kadhaa ambayo inawezesha wadau kwa mfano kutoa pesa kutoka benki moja kwenda benki nyingine, mifumo ya malipo ya kadi, malipo ya simu, hizi malipo ya M-Pesa, Tigo Pesa na kadhalika, malipo kwenda nje ya nchi na malipo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo katika namna hii tunasisitiza vile vile kwamba wadau wajue matumizi sahihi ya mifumo hii ili wawe salama, lakini vile vile tunasisitiza wananchi kutumia zaidi malipo ya kielektroniki na kuacha na ule utaratibu wetu ambao unatumia malipo ya fedha taslimu. Kwa hiyo kwa Nane Nane hii tumekuja kuwapa ujumbe huo wa wananchi na kuwakaribisha katika mabanda yetu ili waweze kujionea shughuli ambazo Benki Kuu inafanya katika swala zima la malipo ya taifa. Katika swala hili vile vile ningependa kuambia tu kwamba endapo wananchi wanapata changamoto kwenye masuala haya ya mifumo ya malipo, wanatakiwa kwanza kumuona mtoa huduma wake. Kama ni malipo kwa mfano kupitia mitandao ya simu, inatakiwa mwananchi amuone mtoa huduma wake, au kama ni benki basi amuone mtoa huduma wake wa benki. Lakini akiona kwamba hajatimiziwa labda mahitaji yake au tatizo lake halijatatuliwa, basi tunalo dawati la malalamiko Benki Kuu ambazo wanaweza kuleta malalamiko yake na matatizo yake yakashughulikiwa. Kwa hiyo niwasisitize wananchi wote kutembelea mabanda yetu. Kwa hapa Nane Nane Mbeya tupo Nane Nane Mbeya. Vile vile katika matawi mengine Dodoma, wote Benki Kuu inashiriki katika maonyesho haya. Mwanza kule kwenye matawi yetu ya Benki Kuu wanaweza wakahudhuria mabanda yale na kupata elimu kuhusu shughuli za Benki Kuu. Kwa hiyo nashukuru sana.